Duniani kote kila timu ina first 11 yake, kwa maana ya wachezaji ambao mwalimu anawachagua kuwa wa kwanza kwenye mchezo husika. Djigui Diarra kwa namba zake amekuwa kwenye kikosi cha Yanga cha kwanza kwa muda mrefu. Maana yake ni golikipa tegemeo ambaye anaanza michezo mingi. Kurejea maana yake kumekuja kuikamilisha first 11 ambayo mara nyingi kocha Master Gamondi amekuwa akiitumia kwa michezo mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini yeye kushirikiana na wenzake watakuwa na mchango mkubwa si tu kwenye mechi za ligi bali kwenye mechi za kimataifa, kianzia na hii mechi ya Belouizdad ili Young Africans tuweze kushinda inshallah. Hatuna mchezaji yoyote ambaye ni majeruhi kwenye kambi yetu mpaka sasa hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na tunaomba sana Mwenyezi Mungu atujalie kusitokee majeruhi yoyote tunapoelekea kwenye mechi zinazofuatia. Asante sana. Yes, leo tumezindua hamasa kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad, mchezo muhimu kwa klabu ya Young Africans ambao utakwenda kutoa mwanga halisi wa hatima yetu ya michuano ya kimataifa msimu huu. Aidha tunakwenda robo finali au tunaishia hapa. Malengo ambayo tuko nayo ni kwenda robo finali. Na tunakwenda robo finali kwa namna gani? Ni kwa kupata matokeo mazuri dhidi ya CR Belouizdad. Tumezindua hamasa yetu hapa leo na tumewaambia wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, siku ya kesho tutacheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Polisi Tanzania pale Azam Complex, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kutengeneza match fitness kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Belouizdad. Tumeshatangaza viingilio, mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni 10,000, VIPB ni shilingi 20,000, VIPA ni shilingi 30,000. Hivyo mwana Yanga usikose Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Kwa kipekee kabisa pia tumetangaza mtoko wetu kama ilivyo kawaida ya Young Africans. Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Kila mwana Yanga aje akiwa ametokelezea kimtoko wa Pacome. Tumewambia wana Yanga anaweza kupiga bleach, apige bleach kwenye nywele, kichwani, anaweza kupiga bleach ndevu, apige bleach ndevu, anashindwa kupiga bleach kote, basi ajichore shavu ni kwenye paji lake la uso, ajichore Pacome, ajichore Yanga. Na kina dada ambao wanapenda kufuga kutu, mwambie waweke kucha za kijani na njano. Yaani ukiwa shabiki wa Yanga na ni mwanamke mzuri, naamini Yanga ina wanawake wazuri, basi Jumamosi kucha zako ni kijani na njano tu, usije na kucha za rangi tofauti. Maana yake utakuwa umesupport Pacome Day na umesupport utaalam zaidi ambao tunakwenda kufanya Jumamosi dhidi ya Belouizdad inshallah.
Katika kampeni za wachezaji, ipi ilikuwa kali zaidi?
Zote ni kali zaidi na zinazidiana kulingana na theme yenyewe. Maxi tulichomekea, Azizi watu walibeba funguo, Baka watu walikuja na misuli, GSM tulikwenda kumsupport boss kitajiri zaidi, na Pacome inakuja kwa ajili ya bleach. Kwa hiyo tunaamini theme ndio inatengeneza flavor ya mchezaji mwenyewe. Hatujaweza kuwa na rate kujua nani alifanya vizuri zaidi, lakini tunaona kila theme ilipokelewa vizuri kwa sababu mafanikio ya hili jambo ni wananchi kupokea na kulifanya. Kwa hiyo tunaona wanapokea na walifanya. Tunaamini hii Pacome Day tutashuhudia pia rangi zikiwa nyingi vichwani, tutashuhudia ndevu zikiwa zimepigwa rangi, tutashuhudia kina dada wakiwa wamependeza kwenye kucha zao na rangi zao za kijani na njano, tutashuhudia watu wakiwa wamechora vizuri kuhakikisha wana support Pacome Day, lakini tunaielekea mechi hii kwa hamasa kubwa na nguvu kubwa kupata matokeo mazuri.
Watu wanachanganya kwamba kampeni hizi kwamba mwalimu atakuwa hapendi mambo haya. Ni kweli wote?
Mwalimu tumeshazungumza naye na tumeshamuelezea, na yeye ni miongoni mwa watu ambao tulifanya naye kaa kwenye kuchagua hii iwe siku ya mchezaji gani, na yeye alibariki Pacome Day iende. Support kubwa tunayo kwa wachezaji wote, tumeweza kumsupport Pacome kwa vikao tulivyofanya, na mtaona baadhi ya wachezaji pia watapiga bleach kuelekea mechi ya Jumamosi. Wale ambao hamjawazoea wakiwa na bleach watapiga pia bleach kuelekea mechi ya Jumamosi inshallah.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.